Kunusa. Unaweza ukawa umefukia hata labda mfugo wako kama ni mbuzi au kondoo amekufa, ukamfukia kwenye shimo, ana uwezo wa kupata harufu ya mzoga uliomo kwenye shimo, akatoka kule porini akafika kwenye eneo lile ambalo umechimbia ule mzoga. Na anapokuwa na njaa, tunasema yeye haogopi kitu chochote ambacho anakizidi kimo fisi. Kwa hiyo fisi kitu chochote ambacho anaona anakizidi kimo, yeye huwa hakiogopi. Kwa hiyo ndio maana utaona matukio mengi anavamia watoto kwa upande wa binadamu, lakini kwenye mifugo ni hii midogo midogo kama mbuzi, kondoo, ndio utasikia matukio hayo ya fisi. Lakini tunasema pia ni mnyama ambaye ana taya ngumu sana, taya ngumu sana ambazo zinamsaidia kuuma na kubeba kitu, lakini pia ana miguu ambayo ukiangalia ule mikono ya mbele ina misuli ambayo iko imara, inamsaidia kukamata kitu na ana uwezo wa kukimbia nacho. Lakini pia tunasema hawa wanyama wao wanawasiliana, wana lugha yao ya mawasiliano. Fisi kimsingi wanatumia sauti kwa maana ya kupeana taarifa, kupashana habari, huenda kwamba nimetoka nimekwenda kwenye mawindo, aidha nimefanikiwa, basi atatumia sauti fulani kumjulisha mwenzake kwamba huku lindo limefanikiwa, au kama kuna hatari, kwa hiyo kuna sauti atatoa kwa wenzake, basi watafahamu kwamba mwenzetu kule yuko kwenye hatari au kuna hatari fulani iko eneo lile. Kwa hiyo sasa baada ya kuona kwamba tabia zake hizo, tunaweza tukaona pia wananchi hususan wa mkoa wa Simiyu wanaoishi kando kando ya maeneo yaliyohifadhiwa, ni mbinu gani wanaweza kuzitumia ili kuweza kupunguza madhara yanayoweza kusababishwa na huyu mnyama. Kama tulivyoona amekuwa changamoto. Cha kwanza kabisa tunashauri kwa wale wazazi kuhakikisha watoto wanakuwa kwenye mazingira ya nyumbani. Pale inapofika jioni saa 11 kwenda saa 12, basi mtoto awe kwenye mazingira ya nyumbani, asiwe anazurura huko kwenye maeneo ya mtaani. Lakini pia tunasema tuhakikishe kwamba hawa watoto wanatembea kwenye makundi, sababu wako ambao wanakwenda shuleni, wanapita kwenye mashamba ambayo tayari tumepanda mazao, unakuta mtoto yuko peke yake. Hii inaongeza hatari kwa yule mtoto. Kwa hiyo tunashauri watembee kwenye makundi angalau kuanzia watatu na kuendelea. Lengo ni nini? Ni kuongeza idadi yao, kuongeza ile namba, kwa maana fisi naye atakuwa na uoga kwa maana ya kuvamia. Lakini anapokuwa peke yake inamshawishi yule mnyamapori fisi kumvamia yule mtoto. Kwa hiyo tunashauri watoto watembee kwenye makundi pale wanapokwenda shuleni na wanapokuwa wanarudi nyumbani. Lakini pia tuhakikishe kwamba tunaimarisha yale maeneo ambayo tunatunza mifugo, sababu kuna ambao wanalaza mifugo nje. Tunataka tujenge mazizi ambayo ni imara kidogo tunazungusha wavu zile, tunaweka nguzo, tunazungusha wavu angalau wenye urefu hata wa mita 2 hadi 3, basi pale fisi anashindwa kuvamia ile mifugo. Lakini pia kuna ndugu zetu au wananchi wenzetu ambao wanakuwa na shughuli za kilimo, sasa ni wazazi, akina mama wanakuwa na watoto wadogo, wanaenda mashambani, mtoto amesinzia au amelala, wanaenda kumlaza kwenye, anatafuta mti ambao una kivuli. Sasa anapotafuta ule mti wenye kivuli, anaenda anamlaza mtoto pale, anaendelea na shughuli zake, labda ni kuvuna au kupalilia au kupanda mazao. Baadaye anarudi anakuta mtoto hayupo. Na maeneo mengi tunafahamu mashamba yaliyopo ni makazi ya fisi. Utakuta ni juu ya milima, kuna vichaka, ndipo mashamba yapo pembezoni. Sasa mtu anapomlaza mtoto kwenye eneo lile ambalo anatafuta kivuli, alafu anaendelea na shughuli zake, baadaye akimaliza shughuli anasema nikamwangalia mtoto, anakuta mtoto hayupo. Kumbe fisi ameshachukua. Kwa hiyo tunatoa tahadhari, tunatoa wito kwa wazazi, hususan kipindi cha kilimo, wahakikishe wanawaweka watoto kwenye maeneo ambayo ni salama. Wale watoto wadogo ambao wanaenda nao kwenye shughuli hizo za kilimo waweke kwenye mazingira ambayo ni salama ili kuepusha madhara yanayoweza kusababishwa na fisi.